Mahala ambapo Waislamu tunafeli, hatutaki kuomba dua, kukimbilia vitu kama hivi. Msikilize Musa anakwenda kwa Mungu. Musa anapigwa na wana wa Israeli, wanataka kutolewa katika mji wa Misri. Firauni anawapiga. Musa anamwomba Firauni awaachie, hataki. Watu wake Musa wanamwambia nenda kwa Mungu kamuombe Mungu ateremshe jeshi. Musa anakwenda anamuomba Mungu, ya Rabbi, Firauni amevuka mipaka, naomba sasa umfanyie kazi yako. Amejita Mungu, umemwachia, anataka kutuua mimi na wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, nakwambia kimbia. Musa anashangaa, Mungu unasemaje? Anamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno. Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata akuue hapo hapo mbele yangu, kimbia. Maneno ambayo yalimfanya Musa awe mnyonge. Musa anarudi kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli wanashangilia, wanamwambia Musa, Mungu anasemaje? Tukae wapi? Hilo jeshi linateremshwa saa ngapi? Hawapige wale. Washatamba sana wana wa Israeli kwamba wanawaambia subirini adhabu ya Mungu wetu. Musa anajibu, Mungu kasema tukimbie. Unajua anaongea ile taratibu, Mungu kasema tukimbie. Wakamwambia huyo sio Mungu huyo. Kundi kubwa likarudi kwa Firauni, Musa akabaki na watu wachache, wakamwambia twende. Wakati wanakimbia, Firauni kabeba jeshi, wanakwenda. Wamefika mahala wanakutana na kizuizi cha bahari. Watu wa Musa wanamwambia Musa, njia hakuna. Ina maana Mungu wako hajui mfumo wa Misri ulivyo, hajui kwamba huku tunapoenda hakuna njia. We Musa na Firauni kitu kimoja, we nyie mmepanga kuja kutuua hapa. Musa ndo akanyanyua mikono, ya Rabbi, tizama hali niliyokuwa nayo, nafanyaje? Mungu akamwambia mkononi umeshika nini? Akamwambia fimbo, piga bahari. Akachukua fimbo akapiga bahari, bahari ikapasuka vipande viwili. Wana wa Israeli wanataka kupita, wanamwambia Musa, sisi tuko mataifa 12, hiyo njia moja hatupiti. Mwambie Mungu wako katika bahari atoe njia 12 la kila taifa. Musa anatoa njia 12, wanamwekea utata tena. Wanamwambia katikati kuna wimbi, wimbi ambalo hatuonani baina ya taifa moja na taifa moja. Mwambie Mungu wako katikati ya wimbi aweke kioo tuwe tunaonana baina ya taifa la huku na huku wakati tunapita. Hao wanaume wewe hujafika hata robo. Musa anamwomba Mungu, Mungu anawekea kioo katikati kwa kila taifa wanaonana. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia asiteremshe jeshi? Walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. We una shida na gari, unakuja zako msikitini swala asubuhi, hutoki mpaka swala ya Isha, astaghfirullah, Mungu nipe gari. Mungu anaweza kukupa? Waislamu, Mungu anaweza kukupa? Au hujaoa mwanamke hajaolewa, unasimama usiku qiyamul laili, unamwambia Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli umeomba asubuhi unasikia mtoto analia uvunguni ng'aa, utamchukua? Umchukui. Na wakati umeomba mwenye saa, Mungu atoaje hivi bwana, oa kwanza, shughulika, kisha ndo mwambie Mungu kazi ya jana naomba mtoto. Uza biashara yako, mwambie Mungu kwa biashara hii nijalie gari, Mungu atakupa. Lakini imani ya kuuza karanga kununua gari unayo? Mimi niseme leo tunaomba dua ndani ya siku 7 hapa, mwenye shida ya gari Mungu atakuwa kashampa gari. Haya maneno katika nafsi yako yanasemaje? Inawezekana? Haiwezekani? Jibu kweli, inawezekana? Haiwezekani? Haiwezekani. Unasema siku 7. Afadhali angekuwa Bakhresa. Mungu anipe gari siku 7 kwa kazi gani? Yaani unaamini Bakhresa anaweza kukupa, unashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Mimi ndo maana hawa tablighi nawapenda sana. Tablighi wana imani Sheikh. Tablighi mmoja aliwahi kumwambia mkewe, ana watoto wawili, anamwambia kesho nikimaliza kuswali jau asubuhi na kwenda jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia wewe unaenda wapi? Akamwambia siku 40 hurudi na chochote zaidi ya inshallah. Mwanamme kaswali katoka, mwanamke katoka, siku 40 mwanamme anarudi anakuta kufuli mlangoni kwake. Anakwenda kwa majirani, anaambiwa ulipotoka mkeo nao katoka. Akaulizwa katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani siku 40 kumkomoa mumewe. Mwanamme yule tablighi anakwenda kwenye chumba kikubwa, anafungua, anakwenda chumba cha watoto. Wallahi wabillahi watallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kumnusuru mja wake.